Kwa wewe unapanda nini mbele za Mungu? Yaani ila kupanda, uwe sirini unapanda nini? Katikati watu unapanda nini? Kwa sababu maisha ya Mkristo yanatakiwa yawe hivyo hivyo, hata anapokuwa peke yake maisha yake yasibadilike. Sasa unapanda nini? Kwa maisha ya Mungu ni ya kanuni. Kwa Mungu hatuendi kwa njia za mkato. Wazazi wao walifika mahali wa Gideoni wakaishi kwa mwili na watoto walikuwa hivyo hivyo. Kwa ilibidi Mungu aanze kushughulika na Gideon kwanza ili aondoke kwenye mtazamo wake aliyokuwa nao, ili aweze kujiona kama vile Mungu alivyokuwa anamuita, anamuona, ewe shujaa. Sijajua wewe unajionaje mpaka hapo ulipo sasa hivi, kwamba ni mtu wa kushinda au ndio kila siku ukiamka mimi ndio hivi hivi jamani. 25 imeingia, watu wanakiri ushinda sana, mimi sitatoboa. Mimi sitakwenda popote. Maisha yangu ndio hivi hivi. Watoto wangu ndio hivi hivi. Yaani unajiharibu wewe mwenyewe kwa maneno yako. Mungu alikuwa na kusudi kubwa ndani yake, lakini mazingira yaliathiri yeye. Gideon akajiona ndivyo alivyo na kabila lake lote. Shida ilikuwa kwenye moyo wake. Hakuona ustawi wowote unaweza ukawepo tena zaidi ya mashambulizi na adui wa Midiani kuwashambulia. Yaani hakuona kama Mungu anaweza kufanya jambo. Hakuona. Na ndio shida ya Wakristo wengi. Yaani tunafanya mambo tukimaliza mtu arudi kwenye ukiri ule ule. Yaani jamani, maisha yalikuwa mgumu mwaka huu. Sijui kama nitatoboa. Si ndio hivyo eh? Yaani mwaka 25 unajua nilivyowaka namna hii. Sijui kama nitatoboa. Huku tunasema tuvunje maneno ambayo ni nini? Ni mabaya. Hebu anza kuwaza kuanzia ndani ya ufahamu wako kwamba mimi ni mtu wa tofauti. Sijaomba kuishi maisha ya kawaida ya watu wengine. Mimi Mungu ameniumba wa tofauti. Kwamba nina kitu kikubwa ambacho Mungu atakifanya kupitia mimi. Kama ni mama, ongea kuhusu watoto wako. Kama ni kijana, ongea kuhusu mawazo yako. Kama ni binti, ongea kuhusu mawazo yako. Yaweke mawazo yako kwa Mungu na usiweke mawazo yako kwa wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fahamu hapo ulipo kuna namna ambavyo Mungu anakuona na wewe unavyojiona. Kama unajiona kama Mungu anavyokuona, utakuwa mtu wa tofauti. Sawa sawa na wale wapelelezi waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani na Musa. Nadhani tunafahamu hadithi yao. Soma ile Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka 28. Hesabu 13 27 mpaka 28. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliona wana wa Anaki huko. Mstari wa 33 anasema, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hivi kweli wale waliona ni mapanzi waliwaambia au ni fikira zao? Sababu so, umekutana na mtu mrefu kupita yote, alafu anasema mimi ni panzi. Kwa sababu wewe ni nafsi hai, una pumzi ya Mungu ndani yako. Unajifananisha na mdudu anayeruka. Kwa walifanya haya wakawatisha wana Israeli wote, na ndipo shida ilipoanzia. Fikra, mawazo, mtazamo. Mungu anapokuweka kwenye reli uanze kutembea, fahamu kwamba adui anakuwepo mbele yako pande zote nne kuhakikisha kwamba hupenyi. Na kama tulivyoanza maombi nikasema kama kwenye familia yenu imeandikiwa kutokupenya, ukikaribia kutoboa tu adui anakuja anakurudisha nyuma, mpaka ifike mahali ujitambue kwamba natakiwa nisimame na Mungu, sio na mwanadamu. Bwana asifiwe. Narudia tena, Ifike mahali ujue kwamba natakiwa kusimama na Mungu, sio na wanadamu. Ukitaka mambo ya wanadamu, utakwenda nao kwa wingi tu. Tuna ndugu, tuna jamaa, tuna marafiki, tuna wazazi ambao wana ushawishi mkubwa ndani yetu. Lakini kama umeamua kwenda mbinguni, uzuri Biblia imeweka wazi kwamba huko mbinguni hutabebewa mzigo na mtu, utabeba wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunaona taarifa ya wapelelezi kuhusu watu waliowakuta huko ilikuwa imeongezewa chumvi ili kuwatisha watu wengine. Na kwa sababu ya mawazo na fikra, wale watu pale pale wakageuka moyo wote, wakataka kumpiga Musa na Haruni kwamba mmetutoa huko kwa kuwa na makaburi, mmetupeleka kwenye wanyama wakali tukafe. Wakageuka. Moyo wa mwanadamu ni kichaka. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu ni nini? Ni kichaka. Unaweza ukageuka dakika yote. Na unaposoma Biblia jifunze. Sawa sawa tuliposoma jana kwa wakati ule wa Kora na Musa huyu huyu, yaani Musa alipata majaribu ya watu kama nini. Wakati wametoka, Kora akamwambia Mungu anaongea na wewe peke yako tu. Mpaka alipoomba nchi ipasuke, Kora akaingia na wenzake, watu wakasadiki kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo hii safari ya mbinguni usifikirie ni rahisi. Inachotakiwa uwe na mtazamo, uwe na fikira za kimungu. Ondoa taratibu za kimila, ondoa taratibu za mapokeo ya aina yoyote uliyofundishwa. Dumu na Mungu. Sababu kile kinachojaza moyo wako ndicho utakachokinena. Huwezi kuwa unawaza vibaya ukanena vizuri, hakuna. Mtu asikudanganye. Utatokea tu. Mtu akitaka kukujua wewe ni nani, asikilize mazungumzo yako au matendo yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio hali ambayo wengi tunazipitia. Mazingira. Jambo moja naomba ujue, Mungu hawezi kuambia ufanye kitu ambacho hukiwezi. Yaani kile alichokuambia kukifanya anakupa uwezo. Mungu hawezi kukuita kuwa mchungaji kama huwezi kuhubiri. Mungu hawezi kuambia uimbe kama huwezi kuimba. Mungu hawezi kuambia unadeki kanisa kama anajua wewe ni mvivu. Yaani kuna mtu Mungu akikwambia fanya kitu, ana uwezo na anakupa. Lakini sasa inategemea wewe unaonaje. Kwa sababu kuna wengine wanachagua. Mimi kwa kweli nikadeki kanisa, hapana, nataka niwe mwimbaji. Na kwenye mwimbaji hajapewa na Mungu. Anayeanza kudeki kanisa Mungu anapasha mpaka anakuwa mwimbaji. Sababu Mungu ana kanuni. Akikuanzia pakubwa anajua moyo wako ulivyo, utaanguka mapema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu anakuwa ukifanya, yeye anakuwezesha. Hufanyi kwa ajili yako, bali kwa ajili yake na utukufu wake. Wewe ni chombo tu. Tunayofanya yote hatufanyi kwa sababu yetu, tunafanya kwa sababu Mungu amesema tuyafanye. Kwa kutokuamini kwetu, kama wale wapelelezi 10 na kama Joshua alivyokuwa anajiona, kama Gideon alivyokuwa anajiona, inaonyesha mambo mawili. Kwanza, uaminifu wa Mungu kwetu kwa wakati uliopita hautufanyi sisi kuwa na uaminifu kwake. Yaani haijalishi Mungu amefanya nini, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu huwa hatukumbuki tulikotoka. Yaani ukumbuke kwamba Mungu aliniponya, Mungu alinilisha, Mungu alinivisha, hatukumbuki. Ndio maana tunakuwa na tabia ya kila siku kuona mambo mabaya bila kuona mambo mazuri. Jambo la pili, hatumtumaini Mungu na ahadi zake kuhusiana na maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Yaani bado hatumwamini Mungu kwamba anaweza akafanya kwa haya yaliyobaki mbele yetu. Hatumwamini. Ndio maana tunakuwa na fikra ambazo ni hasi, tunakuwa na mawazo ambayo ni hasi, ambayo yanapelekea kuwa na maneno na maneno ambayo ni mabaya. Kwa hiyo swali la Gideon inabidi tujiulize nasi leo, kwani kuna matendo makuu na miujiza ya Mungu imekosekana kati yetu. Tunahitaji kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake kwanza, ndipo matendo yake makuu yaanze tena. Kumtegemea Mungu na uwepo wake katika utendaji. Kwa hiyo mpendwa, acha kujidharau kwa Kwa kuangalia historia yako. Acha kujidharau kwa kuangalia historia yako. Yabes, kusoma hapa Nyakati ile 1:4. Nyakati wa kwanza sura ya 4. Yeye alipewa jina linaloonyesha kuwa alikuwa amezaliwa kwa huzuni, lakini alifanya maamuzi ya kumwamini Mungu, aliomba na Mungu akawesha mazingira yake akabadilika, akawa mtu wa kuheshimiwa. Kwa hiyo inategemea tu maamuzi yako na fikira zako, unawaza nini? Kwa acha kujidharau. Jambo lingine, acha kujisemea maneno yasiyostahili. Acha kujisemea maneno yasiyostahili. Mithali 18:21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Kwa hiyo yale unayozungumza ndio utakayoyavuna. Yakobo akasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini matatizo yake ni makubwa mno. Akafananisha ulimi na njiti ya kiberiti inayowasha msitu. Akafananisha ulimi na usukani mdogo unaendesha merikebu kubwa. Na tatizo tusema jana kwamba ukishaitoa neno huwezi kurudisha ndani. Inaanza kufanya uharibifu na kufanya nini inakokwenda. Neno lote la uharibifu linaweza kufanya uharibifu na huwezi kulimeza tena. Kwa hiyo angalia sana. Acha kusema maneno yasiyostahili na kuwasema wengine maneno yasiyostahili. Pia tukisoma katika Mithali 17:27 anasema, Mithali 17:27, azuiaye maneno ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Azuiaye maneno ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu ana busara. Ukiendelea hapo chini anasema kwamba hata mpumbavu akinyamaza huonekana kuhesabiwa hekima, aliyefumba midomo yake kuhesabiwa ufahamu. Sio kila jambo la kujibu chini ya jua, sio kila jambo la kutaka upigane kwa maneno. Kuna wakati mwingine jifunze kunyamaza. Ndio maana hapa Mithali akasema kwamba hata mpumbavu akinyamaza kuhesabiwa hekima. Sababu katika wingi wa maneno hapakosekani kuwa na nini? Jamani, katika wingi wa maneno hapakosekani kuwa na nini? Uovu. Katika wingi wa maneno. Kwa Mungu atusaidie sana katika hilo. Angalia unayozungumza, kwa sababu mtu ambaye anafumba midomo yake huhesabiwa na ufahamu. Wenye maarifa huyazuia maneno yao na kuwa waangalifu katika kila wanalolisema kwa faida yao wenyewe na kwa ajili ya wengine. Pia acha kuwaza mambo yasiyostahili. Acha kuwaza mambo yasiyostahili. Zaburi 66 mstari wa 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kumbe yani kunaongea habari za moyo tu. Hujaongea. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa hiyo tusio watu wa kuwaza mabaya. Bwana asifiwe. Nitamwachia mchungaji ataendelea kipindi kinachofuata. Mungu awabariki.